Mwanzoni kabisa wakati najifunza mimi mwenyewe niliumia, niling'atwa na nyuki. Toka kipindi hicho mpaka leo hii ni safi. Ninaitwa Athumani Ramadhani Mohamed Masimba almaarufu Masimba, mtaalamu wa kushika nyuki bila ya kuvaa mavazi. Watu wanasema kwamba natumia dawa, wengine wanadiriki kuniita mchawi, lakini hapana, si kweli. Ila ninachofahamu ni taaluma kama taaluma nyingine. Mimi ninachojua ni kwamba natumia smoker tu. Kuhusiana na swala la kunitanda nyuki, ni jinsi kundi nilivyoliona kwamba linahitaji kwamba nifanye nini. Na hiyo ni staili tu ambayo nimejipangia mimi mwenyewe kwamba ili wasilete ukorofi, basi huwa natumia staili hiyo. Manake nyuki huwezi kumweka kwenye boksi au kumcontrol kama kitu ambacho hakina uhai. Kwa namna hiyo ndo naamua nikaona ni vizuri niwaweke kwa vile ambavyo wanahitaji wao. Na ndio maana watu wanaona kwamba nawaweka mkononi au natembea nao. Nilikuwa najifunza ili niweze kutengeneza manzuki zangu mwenyewe au mashamba ya nyuki mimi mwenyewe. Lakini nilipokuja kukutana na hilo gazeti, basi kanibidi nianze kuokoa hao nyuki. Mimi nimejifunza na inatakiwa watu wengine pia wajifunze. Kama ningepata knowledge zaidi ya kuhusiana na nyuki au kuwatunza nyuki zaidi, ukiachana na hivi nilivyo, ina maana niendeleze kipaji changu, nitafurahi sana. Lakini kingine, natakiwa nyuki tuwatetee. Kama kungekuwa na uwezekano, basi kungekuwa na wataalamu, tungeshirikiana na wataalamu wengine ili panapotokea tatizo la nyuki, basi iwe rahisi kufika kwa haraka. Manake hizo zote, sehemu zote ambazo nimezunguka, ni kwamba matukio yote ambayo inaambiwa, ina maana natumia nguvu za ziada. Ina maana kipato kwanza ni kidogo.